Masanja Television, we do gospel.
Ya mtazamaji wa Masanja TV, moja kwa moja kutokea kwenye tuzo za Malkia wa Nguvu mwaka 2019, tunaye mwanadada ambaye kwa siku ya leo amenyakua tuzo ya Malkia Ajaye katika tasnia Malkia Nguvu. Leo yeye amekuwa ni moja kati ya wanadada ambao wameibuka kidedea katika tuzo ile ya Malkia Ajaye, yani Malkia wa Nguvu anayekuja miaka hiyo ya mbeleni, tunamtazamia akiwa ni yeye. Anaitwa Jessica. Mambo, habari yako?
Poa. Salama.
Unajisikiaje?
Na furaha sana. Na furaha sana sana sana. Nashukuru Mungu kwa hatua hii, nashukuru Mungu kwa Clouds. Actually Clouds ndo walioniibua, Clouds ndo waliona kama ninafaa. Ninamshukuru sana Mungu kwa Clouds. Yes.
Historia yako miaka 21 ndio ulianza rasmi harakati za kuwa mjasiriamali na kuamua kufight kwa ajili ya kupambana katika biashara na vitu kama hivyo. Watu wanashangaa miaka midogo sana, why uliweza kutengeneza ujasiri wa kusimamia vitu vikubwa?
Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho hata vijana wenzangu wakinitazama wajue kwamba inaanza na leo. Tangia nipo mdogo darasani nilikuwa nikifundishwa siwazi vitu vidogo, nilikuwa nawaza kwamba nitakuja kusimamia vitu ambavyo vitaenda. Kwa hiyo nilipopata fursa ya kuona vitu vipo mbele yangu, afu nina uwezo wa kuviinua na kupeleka stage nyingine, nikajituma kwa nguvu zangu zote. Nilivyomaliza chuo na miaka 21 nikaingia kwenye kazi, nikatengeneza miradi, hivyo vitu vingi sana, kwa sababu ile ya passion na purpose ambayo najua Mungu ameniwekea ndani yangu.
Watu wanatamani kusikia wewe ni malkia ujaye, yani malkia wa nguvu yule ambaye tunamtazamia kwa miaka hiyo ya mbeleni. Wewe malkia wako wa nguvu ni nani?
Mimi malkia wangu wa nguvu kabisa ni dada zangu, kwa sababu nimebahatika kuwa na dada na dada wanne na mama yangu. Kwa hiyo dada zangu na mama yangu ni malkia zangu wa nguvu sana sana sana. Yeah.
Ukiacha familia, ni mtu gani ambaye ulikuwa unamtazama katika kukumotivate wewe kufikia malengo au mafanikio hayo ambayo umeyapigia hatua kwa wakati huu?
Kuna watu wengi sana ambao wananimotivate. Siwezi kutaja yupi na yupi, lakini ni wa mama, actually ni mabinti wengi sana, kwa sababu naamini kila msichana au kila kijana au kila mtu ana kitu kikubwa ndani yake. Kwa hiyo it doesn't matter kwamba inalingana na mimi au ni unique, lakini ni kitu kikubwa ambacho ndani yake ambao mimi nimejawa na moyo wa shukurani sana, na ninapenda kuona vitu kama hivyo viko ndani ya watu. Kwa hiyo ni watu wengi sana kwa kila namna, wengine kwenye fashion, kwenye mambo ya politics kuna Jokate, kwenye fashion kuna Miriam Odemba, kwenye muziki kuna dada zangu wenyewe ambao wanani inspire. Yani ni naona uzuri kwa kila mtu.
Watu wanakutambua kutoka katika kundi kubwa ambalo lilifanya vizuri katika mziki wa gospel, J Sisters. Na sasa hivi kama mmestop vile harakati za kufanya mziki tena, mmeingia katika kufanya biashara, kama wewe mfanya biashara, dada zako hapo nje wanasoma na vitu kama hivyo. Mziki mmeacha rasmi au mmestop kwa ajili ya mambo ambayo mnaendelea kuyafanya?
Hapana, mziki hatujaacha. Kwanza nipende kuwaambia wasikilizaji na wadau wetu kwamba mziki hatujaacha, hatuwezi kuacha kumtumikia Mungu. Yeye Mungu ndo aliyotufikisha hapa. Kwa hiyo mziki ni sehemu ya sisi ya uhai wetu. Kwa hiyo sisi kukaa kimya ni kwa sababu tunafanya mkakati wa kutoka kivingine na kwa viwango vingine. Kwa hiyo inahitaji muda. Unaweza kushangaa hata kuna movie ambazo zinachukua labda miaka 20 ndio inatoka. Kwa hiyo sisi J Sisters tuna mipango mikubwa sana ambayo inahitaji utulivu wa hali ya juu. Yes.
Umesema kwamba ulivyopokea tuzo ulisema una deni kubwa sana kwa jamii, una deni kubwa sana kwa vijana wenzako. Unatamani kufanya nini kwa jamii kutokana na kile ambacho leo umekipokea kama tuzo ya Malkia Ajaye? Unatamani kufanya nini kwa jamii, kwa mabinti wenzako, kwa vijana wenzako? Kitu gani ambacho unawish kukifanyia jamii kiwe na faida kwa jamii nzima sasa, kwa sababu tumeona tuzo hii imelenga tu katika mafanikio yako yale ambayo uliyapiga wewe, lakini jamii unatamani kuifanyia nini?
Kwanza mafanikio haya hayajalenga tu mimi, kwa sababu kupitia mimi nina watu ambao wananitegemea. Kama niliwahi kusema kwenye interview moja, kuna familia ambazo zinazijenga. Kwa hiyo kuna kipato ambacho nakirudisha kwa jamii, lakini kwa ukubwa zaidi wategemea ajira. Ndoto yangu ni kuwa na biashara ambazo zinatoa ajira nyingi. Kabla sijaanza kuwa na kutengeneza mashine ambayo itanifanya labda nipunguze watu kuwaajiri, mimi nawaza watu wawe katika sekta hiyo, wafanye kazi, niwalipe, maisha yaendelee. So hayo ndo malengo yangu.
Sawa. Urembo ni sehemu ya sekta ambayo pia unaisimamia, na wewe nikiona umependeza na unang'aa vizuri usoni, makeup na vitu kama hivyo.
Idea ya kufanya issue za urembo ulizipata baada ya wewe mwenyewe kutamani kuwa mlimbwende katika masuala mazima ya urembo, au ni idea tu ambayo ulitamani ili ifanye kutengeneza pesa katika maisha yako?
Well, hakuna kitu ambacho kwanza nafanya ambacho hakijatoka moyoni na kini reflect mimi. Mimi napenda urembo sana, ninapenda kufanya makeup, napenda kuwa na nywele nzuri, kupendeza. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda hata watu wengine wapende kupitia mimi. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisi make it more professional, nifanye kama biashara. Lakini ni ndoto yangu kwenye sekta ya urembo.
Sawa. Watu wanasema Malkia ajaye ameolewa,
Hajaolewa.
lakini yapo maono ambayo yana
Maono yapo of course.
watu wasikusumbue sumbue, maana maono yapo
Yeah, wakati wa Bwana.
wakati wa Bwana akiamua. Kwa hiyo yapo au yatakuja.
Yapo yanaendelea.
Tutegemee sasa lini vidole vitaanza kung'ang'aa dhahabu dhahabu na nini?
Mpango wa Mungu, you never know. Huwezi kusema lini exactly, lakini wakati wa Bwana ukifika, umefika. Yeah.
Watu wanasema wanawake ni mafanikio, wanachelewaga sana katika kuolewa na kufanya maamuzi ya kuingia katika ndoa. Wewe unaweza kuwa mmoja wapo kati ya wanawake wenye staili hiyo ya maisha.
Kwanza mimi sio mwanamke mwenye mafanikio tu. Mimi ni mwanamke ambao ninampenda Mungu na ni mwanamke wa sijui nisema I am a woman of God. A part of me kuwa mwanabiashara, lakini I am a woman of God. Na purpose ya Mungu baadaye kwa kila mwanamke ni kupata mwenza, of course. Kwa hiyo mimi nina ndoto hiyo na sitajivunia kwa mafanikio yangu ili nisiolewe au nini. Na mume wangu ambaye atakuja, Mungu akipenda, nitamheshimu kama maandiko yalivyosema. So yeah.
Sawa, ni mengi ambayo umeyafahamu kutoka kwake Malkia Ajaye Jessica Mshama.
Ndio.
Yap, amepokea tuzo hiyo ya Malkia wa Nguvu mwaka 2019 na tunategemea mazuri kutoka kwako. Kama ajira, taniajiri.
Sana makubwa. Ajira, ajira. Haswa ni kutengeneza ajira, kwa sababu vijana wengi asilimia kubwa hawana ajira. Na hii ajira haitakuwa kwenye sekta tu labda za biashara, nitaajiri hata kwenye sekta ya urembo, kwa sababu nina mpango wa kupanua biashara zote kiukubwa zaidi. Yeah.
Kwa wale ambao wanasoma wategemee kwamba waendelee kukaza buti, ajira zipo, wamewaambia, na kitu kimoja ambacho wanaenda kukifanya kwenye jamii ni kutengeneza uwanja mpana sana wa ajira. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, niwashukuru Masanja TV, mlikuwa na mimi tangia nimeanza mpaka sasa hivi. Asanteni sana.
Mungu akubariki sana.
Mungu awabariki.
Asante.
Masanja Television, we do gospel.